Kushindwa kurudia raundi ya pili baada ya kuwa umemwaga raundi ya kwanza. Hii inasababishwa na vitu vingi. Kwanza, tabia unazofanya, lakini pili ni mazingira unayoshiriki tendo la ndoa, alafu jambo la tatu ni uhusiano uliopo, yani ushirikiano ambao mnapeana wakati mnapokuwa mnaendelea na tendo la ndoa, kwa sababu mwanamke asipotoa ushirikiano wa kutosha, hasa baada ya kumwaga raundi ya kwanza kwa mwanaume, inaweza ikasababisha mwanaume akashindwa kurudia kabisa raundi ya pili au akachelewa zaidi kurudia raundi ya pili. Kwa kawaida ni hivi, unapomaliza raundi ya kwanza usitake kuunganisha papo kwa papo, unatakiwa upumzike kwa dakika chache. Baada ya hapo utaendelea na raundi ya pili. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu iko hivi, kama umeshiriki tendo la ndoa na hasa umetumia muda mrefu, ni kwamba nguvu zimepungua. Kwa hiyo mwili unahitaji kupata muda wa zile homoni zilizoshuka, zile za testosterone zinaposhuka inasababisha ile hali ya hamasa ya tendo la ndoa inapotea. Kwa hiyo ili tena zipande kukupa nguvu ya kurudia raundi ya pili zinahitaji muda kidogo. Kwa hiyo ni kawaida ukimaliza raundi ya kwanza maumbile yako yatalegea. Kwa hiyo jipe muda wa kupumzika. Tena ukipumzika vya kutosha, unaupa mwili nguvu ya kutosha kurudia raundi ya pili, maumbile yakiwa yamesimama very strong. Kwa hiyo nikushauri kitu kimoja, ukijikuta unachelewa sana kurudia raundi ya pili au unashindwa kabisa kurudia raundi ya pili, kunywa maji ya baridi au nenda kaoge bafuni. Kaoge maji ya baridi, alafu baada ya dakika utarudi pale kitandani, baada ya dakika chache utaikuta msisimko tena unapanda kwenda raundi ya pili. Alafu kuwa na taratibu ya kunywa maji kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Alafu unaweza kutumia matunda, sasa ni ndizi, parachichi na tikiti maji, na kujipa muda mzuri wa kulala pamoja na kufanya mazoezi ya Kegel kila siku asubuhi na jioni. Hivyo vitakusaidia. Karibu.